Waambie neno moja akina mama wakusikie. Na sio kwamba nakuchonganisha, wewe mwenyewe ni mama. Kwa hiyo unachoongea, yani unaongea kilichopo ndani yako.
Leeni watoto wa kiume vizuri jamani. Waleeni watoto wa kiume kama wanaume.
Vizuri.
Na wakioa achaneni nao. Nawaomba wallahi. Kesi za mama wakwe nyingi jamani. Waacheni. Mmewalea kwa tabu, mmewasomesha kwa kikoba. Hata sisi mmetusomesha kwa kikoba, kitu tunaenda kuzalishwa watoto ambao hata hawana majina yetu. Kwa kama ambavyo mnasema family life tukiolewa, hata wakioa waacheni tu.
Imeisha hiyo.
Na hata wa kike naye akiolewa mwache.
Asante.
Usimtikise tikise haribu ndoa yake, unataka kumpangia mme wake aishije naye. Hapana. Waacheni watoto. Ukishazaa, ukishalea, ni mambo ya Mungu tena hayo. Mwache mtu ajitafutie chakula chake. Kama ambavyo kuku anawaacha watoto wake wakishakuwa, tuacheni.
Asante madam.
Hauna, wanasema watu hauna confidence ya kusema nani kama mama, kwa sababu kama baba yako angechagua mama ambaye sie, ungesema nini? Kwa sababu hata wewe ushachagua girlfriend wangapi mpaka sasa, mbona hujaoa? Kila unayemshika unasema huyu hafai, huyu hafai. Kwa hiyo lazima umsifie na baba yako naye. Kuna watu toka wameanza mambo ya kutumia na message 2003 ikiwa yaitwa nini ile, ikiwa Vodafone. Toka vocha za tafutwa kwenye kikaratasi wakifungua hivi.
Kikaratasi, ya.
Na ile dakika za kupiga usiku kucha, nyingine za kupiga asubuhi, sijui shangwe gani za asubuhi zile, mpaka leo bado hawajapata mke wa kuoa. Na kuna watu wengine wakaa kwenye mahusiano na mtu mpaka miaka 10 haoni kwamba huyu mtu afaa kuoa. Kwa hiyo baba yako mpaka akapata mke sahihi, wewe ukamuita mama, alafu ukasema mimi kama si mama yangu nisingekuwa hapa. Utakuwa mrespect sana mzee. Au mzee angekuwa kama wewe, mpaka sasa hivi hujapata girlfriend. Una miaka 19 kwenye dating game hujapata bado soulmate. Hujapata bado mke ambaye ukifa atashika watoto. Kwa hiyo lazima umsifu. Lazima umsifu mzee kwamba tunakushukuru, kama ambavyo tukianza kusali Mwenyezi Mungu tunakushukuru kwa siku ya leo, lakini tunakuomba. Sasa ndio hivyo hivyo pia hata ukitaka kumshukuru mama, mama nakushukuru sana, lakini zaidi namshukuru mzee kwa kuona wewe unafaa kuwa mamangu. Na kama ingekuwa rahisi kupata mke, wewe mwenyewe ungekuta sasa hizi ushapata wawili wanaokufaa. Lakini mimi ninazo taarifa au tuseme ripoti maalum za watu wanaoniambia kwamba mimi nimeoa mke wa pili baada ya kwamba mke wa kwanza kumuona kwamba fikra zetu hazilingani. Na maana kama kupata mke sahihi, mama sahihi ingekuwa rahisi, wewe usingeoa wa pili. Kwa hiyo naye mzee naye apewe maua yake kwa kupa wewe mama bora, ambao naona ni haki. Na kitu kingine, mwaweza baadhi yenu mkawa hamujui michango ya wazee kwa sababu hamjawapa wazee nafasi ambazo mmewapa mama zenu.
Ndio.
Sawa? Au mumebeba, mumerisi gomvi za watu. Watu wana gomvi zao, wewe ukazirithi. Ndio maana mimi siku zote nawaambia watu, ili uweze kujilinda akili yako, afya yako ya akili, amani ya nafsi yako, usirithi maadui.
Ndio.
Maadui wa watu wewe achana nao. Mtu asikwambie fulani mimi kaniumiza sana, na wewe ukaweka kwenye moyo wako kwamba fulani huwa anaumiza watu, kwa hiyo na mimi nijikinge dhidi yake. Hapana. Mpaka utakapokaa naye ndipo una haki ya kumhukumu mtu kwamba huyu mtu nimethibitisha baada ya kukaa naye kwamba huyu mtu hafai. Usiambiwe na mtu fulani hafai kisha jaribu naye kwanza, kwani mja siku 21 tu. Ukikaa naye hivi wamjua tabia yake halisi itakuja siku 21 tu. Kwa hiyo usirithi magomvi ya watu. Kwanza hayakuhusu. Pili, utakuwa umeingia kwenye hukumu ambayo wewe si mhukumu. Mhukumu ni Mwenyezi Mungu. Kwa wewe usiarithi magomvi ya watu, magomvi ya watu yaache kama yalivyo. Dili na mtu yeye mwenyewe, kisha sasa wewe thibitisha kwamba huyu hafaa, huyu hafai. Na ukisema nani kama mama, ni kweli mama ndo mlezi, mama ndo msimamizi wa jamii hizi.
Ndio.
Japokuwa mimi nina wasiwasi na wamama wanaoelekea miaka yetu.
Mama wa millennials, mama wa kuanzia mwaka 90.
Mm.
Na mashaka nao.
Kwa nini?
Kwa sababu watu waliopo mtaani sasa hivi ambao wamezaliwa na mama zao wenye waliozaliwa mwaka 90, mwaka 89, ndio hao ambao sasa hivi watu wanaitwa wahovyo.
Mm.
Sasa nina mashaka ikiwa hawa wamama wa mwaka 90 wanaitwa millennials, ikiwa kama wanafahamu nafasi zao na wanajua aina ya watoto ambao wanawakuza na wanajua ukuu na ukubwa wa mwanamke.
Mm.
Mr. Khatib, kabla ya kusema mama nani kama mama,
Mm.
watu wanatakiwa wafahamu kwamba kabla ya sisi hapa kuja na hii historia kuandikwa upya, kwa sababu historia tulionayo sio historia halisi ya Afrika.
Ndio.
Sawa, kulikuwa kuna wanawake.
Mm.
Mfano mtawala wa South Africa alikuwa anaitwa Shaka Zulu.
Mm.
Shaka Zulu alikuwa ni mtawala mkubwa ambaye mama yake ndo chanzo cha yeye kuingia kuwa mfalme. Mama yake ndo alikuwa queen, ndo alimzaa Shaka Zulu na ndo alimwandaa Shaka Zulu kuwa mfalme.
Kwa mfalme. Mm. Kwa mfalme. Mm.
Queen wa Angola, yeye ndo mwanamke wa kwanza kupigana na Waportugizi. Sawa?
Mm.
Hizi kingdom ndogo ndogo hizi za Nigeria, sijui Zaria, sijui nani, ukienda ukizisoma vizuri, ukizistudy vizuri, ni wanawake.
Uko ndani.
Sawa?
Mm.
Malkia Sheba, yeye ndo mwanamke wa kwanza Afrika ambaye aliolewa Mashariki ya Kati. Kwa watu, yani watu wasikae wakasema oh sijui nini sijui nini. Nyinyi wenyewe mwataka tu kupewa tu sifa. Je, mna haki ya hizi sifa?
Mm.
Watoto umewasomesha. Sisi tutaandaa kipindi maalum cha kuzungumzia ukuu na utukufu wa wanawake.
Ndio.
Labda itawaamsha baadhi ya wanawake waliojisahau, wanaotaka kulea, sijui wanataka kulea watoto kileo kisasa, ambao wanatutengenezea wanaume hao ambao ndo sasa hivi hawa wanaume wanasema wao hawataki kazi, wanataka mwanamke mwenye kazi.
Mm. Mm. Mm.
Hawa wanawake wangekuwa wajinga au wangekuwa hawana waume wa kuongoza. Mamake Shaka Zulu hakumzaa Shaka Zulu peke yake, alikuwa na mume, lakini alitambua mbali na umiliki wewe wa kuwa queen, yeye alikuwa ni msimamizi wa familia yake.
Ndio. Mm.
Ndio maana alizaa mtoto akaunganisha jamii zote za Kizulu na akazaa Zulu Nation.
Mm. Kabisa. Mm.
Hakuna mtu yote kwenye historia ya Afrika ambaye hamjui Shaka Zulu. Lakini watu hawajui kwamba aliye nyuma ya mafanikio ya yule ni mamake mzazi.
Mm.
Japokuwa baba yake alikuwa mfalme naye aliyekuwa anaogopeka, lakini mamake ndo alikuwa queen, mamake ndo alikuwa mtawala.
Mm. Mm. Kwa nini una hukumu tabia ya kizazi cha leo na wakina mama?
Kwa sababu watu wameamua kuvaa usasa. Ndio maana unaona watu wanaanza kuongea hizi kauli, nani kama mama, nani kama mama.
Mm.
Hakuna mama bila baba. Yaani utakapoanza kutengeneza mitego kwenye jamii, jamii itabeba mitego.
Mm.
Na wewe unavyoongea hizi kauli katika jamii za kusema kwamba mwanamke wa shoka, mwanamke shupavu, ndio hawa watoto sasa hivi wanajiona wao nao ni wanawake wa shoka.
Mm.
Wanawapiga wanaume, wanawaua wanaume, wanawadhalilisha wanaume.
Mm.
Mtu anaishi na mwanaume, mwanaume akimwambia kitu anaambia sifanyi na hafanyi.
Mm.
Kwa sababu nini? Mwanamke wa shoka. Kwa hizi kauli hizi ndogo ndogo hizi ndio zinazoharibu nini? Jamii. Watoto wa sasa hivi, hata tuseme watoto wa umri wetu sisi, tunao rafiki zetu wengi sana ambao wanamsaidia mama kuliko wanavyomsaidia baba.
Mm. Mm.
Wazee wengi sana ambao wametulea watoto sisi hapa ambao sasa hivi ndo tuko tunaitwa millennials.
Ndio.
Sisi wazazi wetu wengi sana wa kiume wanalalamika kwa sababu yetu, kwamba tukituma hela hatumkumbuki mzazi wa kiume.
Ni kweli.
Mimi sikufichi, hakuna mzazi ambaye ni mwema. Kama ambavyo rafiki yako ni mwema ambaye siye mwema, hata mzazi naye sio mwema, kwa sababu mzazi naye ni mja.
Hakuna? Mm. Ni mwema. Mm.
Yaani huwezi kuniambia mimi kwamba kwa sababu ni baba yangu hakutakiwa kufanya hivi.
Mm.
Kabla ya kuwa baba yako ni binadamu. Ndio maana mimi sipendi watu wanaokuja kwangu kuniambia huyu mtu anaswali swala tano, kwa nini anafanya dhambi? Hafanyi dhambi kama mtu anayeswali swala tano.
Swala tano.
Huyu mtu anafanya dhambi kama mja.
Yeye kama yeye.
Usimhukumu mtu kutokana na dini. Dini ni mfumo wa maisha ya binadamu.
Na mwenendo wa mtu ni tabia ndani ya mwili wake. Mfumo na tabia ya mtu vitu vile tofauti.
Tofauti.
Wala usikae ukasema oh, Waislamu wanafiki sana, kwa sababu wewe una rafiki zako wanne ambao ni wanafiki. Usiingize dini katika masala binafsi, na wala usimhukumu mtu kama ni mwema kwa sababu ya dini. Yaani unasema huyu ni mume anayenifaa kwa sababu hakauki msikitini, utapotea kwa sababu kabla ya kuswali ni mja. Kwa soma tabia zake, fuatilia vitendo vyake, swala au kwenda kwake hija iwe ni kama achari kwenye mchuzi wako. Yaani kama unapopika mchuzi kitu kikubwa ni mafuta, sijui nyanya, vitunguu. Yaani kuweka zile spice, sijui roiko ama kitu gani, sijui manjano, ndo swala.
Sawa, madam, ukote huko unakoelezea sawa, lakini kuna tatizo ama tatizo liko wapi kwa wanaume mpaka kudharaulika kiasi hiki?
Ya wanawake shupavu.
Wanakishupavu ndio wamejenga mfumo huu ambao unaonekana hivi sasa.
Yaani ulezi wa watoto haukuwa katika matarajio mazuri. Hata wewe umeshuhudia katika ukuaji wako, mimi na wewe. Taarifa tulizozipokea kwa mama zetu ni taarifa ambazo ni tofauti na sasa hivi zilizopo mtaani. Wababa wengi wanakufa mapema. Wanaamini kwamba watoto wakisomesha sio watoto wao, ni watoto wa mke. Kwa sababu watoto wanavyokuwa, mke akikosa matarajio yake kwenye ndoa anahamishia chuki kwa watoto. Baba yenu mbaya sana, ananinyanyasa sana. Sasa na wale watoto kuamua sasa kufanya maamuzi kwamba mbaya ni baba, mbaya ni mama, hawana, wanasimama na yule mtu ambaye anaongea sana. Yaani huyu anayesemekana yeye anaonewa. Japokuwa ni kweli wapo waume ambao wanaonea mama zetu, ni kweli, lakini kila mtu ataulizwa kwa kutokana na matendo yake. Wajibu wako kama mtoto ni nini? Huo ndio unaotakiwa ufanye. Kusaidia, sio kutunza.
Saidia.
Mzee akikupigia simu ana shida, mbali na ugomvi wake na mama, wala huna hata haja ya kupiga simu. Mzee bwana anataka 50,000, unasemaje, nimpe ama? Mtumie. Kama unamuona mzee huyu ni mwovu sana, amemtesa sana mama, inuie kama sadaka. Na mama yako akikuuliza umempa mzee pesa, yeye nimemsaidia mama, shilingi ngapi ya mama? Hebu yaache ya mama, usiyafuatilie, yaache kama yalivyo, kwa sababu hii ni dunia. Huwezi kujua kila mja mbele ya Mwenyezi Mungu anaenda kama nani. Nilikwambia siku zile, kuna watu wanaenda kwa Mwenyezi Mungu akiwa kama marafiki zake.
Ndio.
Kuna watu wana vyeo vikubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, na hujui dua ya nani itakubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu kutokana na matendo yako. Sasa unapofunga milango kwa sababu ya baba, kwa sababu alimtesa mama, na ukasahau majukumu yako kama mtoto wa ile nyumba, vitu viwili tofauti. Kuna watu mimi nawajua ambao wamemtelekeza baba yao. Wewe ni story ambayo inatisha, lakini walimtelekeza baba yao kwenye nyumba ambayo ni ya kama nyumba hivi za manispaa, sio hapa lakini nyumba za manispaa. Baba yao analelewa na jiji.
Ndio, lakini ana watoto.
Ana watoto 8. Na watoto wao miongoni mwao 5 ni wanaume. Wamemtelekeza baba yao, wamemjengea mama yao nyumba mjini. Tena hawajajenga, wamenunua kwa sababu ni Ulaya. Wamenunua nyumba mjini. Wakamweka mama yao. Baba yao anaishi na manispaa. Yaani manispaa ndo inaamua. Sasa kipindi hichi ni baridi.
Inamtunza.
Hawezi hata kutoka ende akatembee, na maana huduma zote anazotakiwa azipate akiwa ndani. Ni mtu mzima. Kijana mmoja katika 8, yani katika hawa vijana 5, kijana mmoja ndo ana mawasiliano na babake. Lakini wengine wote wamebeba chuki. Sawa, baba alikuwa mkorofi sana, sawa. Lakini hajafa bado. Au mfanye kama zamani watu walivyokuwa wanafanya, mzee akizeeka sana mwamchukua mwampeleka msituni, mwamtelekeza aliwe na simba. Telekezeni basi.
Na hiyo pia ni sahihi.
Sio sahihi. Na hapa nazungumza watu ambao wana miaka 50, sio vijana wadogo. Ni watu ambao wako umri wa miaka 45 wana 50 na wamezaa watoto.
Ndio, ndio.
Sasa hata ile akili tu ya kibinadamu ya kawaida kwamba unalomtendea mwenzio na wewe utatendewa, hata hiyo akili pia hawana.
Utatendewa.
Lakini Hawajamhukumu mama yao ambao mama yao aliwatelekeza nyumbani wakiwa na miaka 6, mama yao akaondoka wakarudi, mama yao akarudi wakiwa na miaka 13. Hawajamhukumu hilo bi mkubwa. Wao wanamhukumu mzee kwa sababu mzee amemtesa sana mama yao. Ni kweli mzee alimtesa sana mama, lakini wewe usiangalie jicho la mwenzako ukasema huyu mtu. Kwanza tizama boriti kwenye jicho lako.
Kwa jicho lako
Na ukiwa unanyosha kidole hivi kumnyosha mtu, kumbuka vidole vitatu vyote vimekuelekea wewe.
vinakuangalia.
Kwa hiyo wewe usiwe mtu mwepesi wa kujaji, kwa sababu hujui mambo gani yatokea nyuma yako. Wewe kama mtu amekufuata au mtu unamjua kabisa huyu ni mzee wako, mpe msaada. Mambo mengine ni mambo ya Mungu. Labda wewe ndio unaweza kufanya kwa msaada wako ukamrahisisha moyo wake akawa baba mwema.
Mimi nakumbuka mzee wetu sisi alichagua watoto wale wakubwa wa kila mke, kila mwanamke, nikiwemo mimi. Umejua hakuongea maneno mengi, alisema hivi, shikamaneni ninyi wanangu. Unaona eh? Shikamaneni ninyi wanangu. Lakini mwisho wa siku akawa ameelezea kwamba hawa wote ni wake zangu na wote hawa mimi nafanyaje? Nawafahamu. Lakini yote hayo ni kumlinda tu mke wake, kuwalinda wake zake. Akasema wakiwaambia jambo wasikilizeni, lakini
Niko huku barabara 12 radio.
wakitaka kuwahukumu wengine msifanyaje? Msifanye chochote, nyie shikamaneni.
Hapa Radio Nuru.
Tunarudi msikilizaji wa 94.5 Radio Nuru FM. Mara baada ya mapumziko mafupi, hatimaye tumerejea tena. Madam ndio hivyo, mzee alitumia muda mfupi tu katika kikao cha wanawe sisi kuelezea kwamba wale ni wake zake na
Wasikiliza tu.
akasema akikwambia kitu kuhusu mimi msikilize, akikwambia kitu kuhusu mke mwenzake msikilize, lakini usifuate. Shikamaneni ninyi, ninyi ni ndugu, hawa wake zangu niachieni mimi.
Sawa sawa. Na mimi ndo nawajua.
Akamaliza kikao mzee Salum.
Sawa sawa. Sasa umeona kazi. Sasa watu, mimi siwashangae watu wengine labda wameshuhudia mateso ya mama yao mbele ya mikono ya baba zao.
Ya mzee.
Sawa eh? Na wengine labda wameshuhudia kutelekezwa na wale wazee. Lakini tusemeni ukweli, kama mtu amejirudi anakuomba radhi, anataka kuwa baba yako, msikilize, ni mja. Sawa mzee, unapatikana wapi? Kariakoo. Haya, nitakuja kukutembelea, utanipa wakati wako. Oh, njoo Jumatano. Mimi Jumatano nimebanwa, ila nikipata nafasi tutaonana. Kwani utapungua nini?
Na ni haki kweli mtoto kuweka kinyongo kwa mzazi wake?
Unajua kila mtu ana nguvu yake ya kupokea maumivu au machungu. Kila mtu ana capacity yake ya kupokea maumivu. Sasa mtu mwingine anaweza ni ngumu kwake kupoa maumivu kwa haraka, na mtu mwingine anapoa maumivu kwa haraka. Kwa hiyo hapo sasa hapo hatuwezi kumlazimisha kila mtu kwamba achukue kila kitu haraka haraka.
Ndio.
Lakini wewe kama mwanadamu ambaye una akili timamu, hutakiwi kuwa na mrengo hasa kwenye wazazi. Na kwa uwe mrengo wako labda kwenye uchaguzi wa marafiki nani nani. Lakini kama mtu unaambiwa kwamba huyo ana mchango katika kupatikana kwako, mpe nafasi. Asikilizwe. Mwingine unampa nafasi tu msikilize. Kwa sababu kuna watoto wengine ambao mimi nawafahamu wengi sana. Baba zao ndo wanawashauri kuhusu mambo ya uwekezaji na nini. Wengi sana nawafahamu. Na mtu asiona hili ana lile, kama hakuwa baba mzuri anaweza akawa mtu mzuri wa kukufundisha ubaya wa tabia mbovu, ubaya wa kutomtii mke wako, ubaya wa kutoweka familia yako mbele. Wewe unaweza ukajifunza chochote kwake. Ujumbe mbaya au ujumbe mzuri. Inawezekana.
Sawa sawa. Kwa hiyo tuwachukulie wazazi wetu yale mapungufu yao kwanza kama binadamu, lakini tupate funzo pia kupitia wao ambao sisi hatutakiwi kuishi katika familia zetu.
Unaweza ukajifunza. Unaweza ukajifunza aidha kuwa baba mwovu au hasara ya kuwa baba mwovu au faida ya kuwa baba mwema.
Na wakina baba wamefeli wapi? Wakati mwingine baba anaonekana muda wote yeye ndio akitoka mama atamwachia, ashamwachia kila kitu na anaondoka. Lakini mapokeo ya watoto yanakuja kwa mama pekee. Wakati mwingine katika familia zetu wakina mama wengi ni watu wa nyumbani, yani si wafanyakazi wa aina yoyote.
Na kama anafanya kazi basi ana kibiashara chake tu kigenge eneo fulani hapo nje. Lakini mapokeo ya watoto yanakuwa zaidi kwa mama kuliko kwa baba huku. Tatizo kina baba wanafeli wapi pia hapa?
Hawaongei. Wangefanya hii style alofanya mzee wako. Nafikiri tungekuwa na, kwa sababu unajua kwa nini rumors zinatokea? Kwa sababu hakuna information. Kama kukiwa na taarifa hamna mtu yote atakayezua. Uzushi upo kwa sababu hakuna taarifa. Kwa mtu anawaza chochote anachotaka kuwaza kwa sababu si hakuna taarifa.
Ndio.
Lakini kama kila mtu taarifa iko wazi, hamna mtu anaweza kuzua. Mfano wewe babako kashawaiteni, kashawa alert kwa dakika 3 tu. Mamako hata azue. We ile fikra babako yaje nyuma ya kichwa chako kwamba mimi ni babako na mimi ndio nimeteseka kwa ajili ya elimu yako. Kwa wewe mwenyewe ni mtu mzima, utaamua usimame wapi. Mimi nina mapungufu yangu na mamako naye ana mapungufu yako, lakini yaache wewe yakuhusu. Wewe kuwa katika nafasi yako kama mtoto. Ukitimiza majukumu yako, ahlan wa sahlan, ondoka au karibu nyumbani.
Sasa kuna jambo madamu ulilokuwa umeliongelea, matarajio kwenye ndoa. Kila mmoja ana matarajio yake kwenye ndoa. Na sidhani kama wapo utaniambia, lakini naamini kwamba yale matarajio ambayo kabla ya kuingia ndoani ambayo tunatarajia, mume anachotarajia kwa mkewe na mke anachotarajia kwa mume, huwa hayakamiliki kwa kiasi kikubwa, na inawezekana ukakutana na tofauti na matarajio yale. Unawaambiaje wanandoa waliopo ndoani hivi sasa na wale ambao wanataka kuingia ndoani pia?
Unajua matarajio ya kitu chochote, ndoa, kazi, urafiki, ni kama maji ya kuoga. Ukipewa ile ndoo moja ile, uende ukaoge, yatakiwa imalize ile kukuosha. Kwa hiyo kafika ile ndoo moja, ukipiga mahesabu unaona hii mwili huu usitoboi. Unafikiria kwamba nifanye nini nitoboe na huu mwili wangu huu na hii ndoo moja initoshe. Ndo ndoa. Ukifika mambo sio, inabidi upambane. Kwamba hivyo hivyo ulivyoikuta upike. Kuna watu wengi sana mimi nawajua kwao hawajawahi kupikia majiko ya mafiga, lakini wakienda kutambulishwa na kuta majiko ya mafiga na wanapika. Kama ambavyo umeweza kujiondoa katika comfort zone ukaenda mpaka ukapika kule kijijini kwao, ukalala chini na hujawahi kulala chini kwenu. Kuna watoto wengine hawajawahi kula ugali na kachumbari, wanakula ugali na kachumbari kwa sababu ya mapenzi. Jipanue hivyo hivyo mpaka uweze kwa accommodate tabia ngumu ya mtu, uishi naye. Kwa sababu tuseme basi umeamua kukataa tabia ngumu, hii tabia ngumu awe na nani? Kama ni mtu ambaye ni mwepesi, yuko tayari kujifunza, na ni mtu mwema, nafsi yake ni nzuri, lakini pia ni msikivu, waweza kushikana naye. Mtu ambaye huwezi kukaa naye ni mtu ambaye hasikii tu, na mtu ambaye nafsi yake ni mbovu. Unajua kuna watu nafsi zao ni mbovu. Kuna mtu anatafuta fedha na familia yake haili. Sasa mtu huyo ni mtu ambaye ana nafsi yenye roho mbaya. Na kama mtu roho yake ni nzuri, anaweza kafundishika kitu chochote. Lakini sasa wewe kama matarajio yako yalikuwa ni material, mfano gari, utaka nyumba kubwa, unataka mwanaume awe na kuachia kodi ya meza labda 30,000 kwa siku, lakini uwezo wake ni 10,000, na unataka pia akununulie nguo, anunue pazia, na wewe ukimwangalia tu kabisa unaona hii ngoma hii sio ngoma ya kupata 30,000 kwa siku. Unatakiwa uadjust. Kwa sababu kama ulikuwa unataka mtu akukupe 50,000 kwa siku, uliwaona. Kwa nini uliolewa na huyu? Ulikuwa na uwezo wa kumwambia. Ndio maana mimi nawahimiza sana watu kuwa wa kweli. Mwambie mtu, bwana, mimi kwa tamaa nilionayo, maana sio hali ya kawaida, ni tamaa. Kwa tamaa nilionayo wewe mimi unifai. Na ujue tamaa ya mali ikiisha inakuja tamaa nyingine. Yaani wanadamu wote tumeumbwa hivi. Ndio maana mtu unaweza ukawa una perform vizuri, watu wakawa wanapenda sana vile unavyo perform. Shida ya performance ikiisha wanakuletea shida nyingine. Mfano labda ni wewe ni kocha. Timu haifungi. Shida ya kufunga ikiisha wanakuletea shida nyingine. Wachezaji wanakunywa pombe sana, wachezaji hawana adabu, wachezaji wana wanawake sana. Shida hiyo tena nayo ikiisha unaletewa shida nyingine. Wasemaji wanatukana sana, wasemaji sijui wanaongea sana. Yaani wanadamu ndio hivyo. Kila tamaa yake ikiisha analeta tamaa. Na utakapomuonjesha tamaa fulani, anataka uende naye mpaka mwisho. Mfano, leo mimi nikikuonyesha utamu wa kukupa Hela ya shopping 300,000. Nisipokupa 300,000 mwakani January, lazima uanzishe kelele. Hasa ukiwa mwanamke, asilimia ya kuanzisha kelele ni 85. Ukiwa mwanaume ni 55.
Kwa hiyo mwanamke ipo juu zaidi.
Ipo juu sana. Kwa sababu mwanamke yeye ndo anapenda. Yaani ile yani kwake kuchukua ni raha. Sasa wewe utakapoolewa na mtu kwa sababu ya njaa, ambayo shida yako inayokufanya uolewe ni kwa sababu huna pa kukaa, huna chakula. Zikiisha hizi shida mbili utakuja kugundua huyo jamaa hawezi kukutimizia shida nyingine, maybe za kimwili. Na ndo hapo sasa utakapoanza kushusha heshima yako. Utawatafuta sasa watu wengine, utakuwa muhuni sasa, unatafuta shida nyingine. Kwa wewe kabla hujaolewa, ndio maana watu wanaambiwa kabla hujaolewa kuwa makini, unahitaji nini kwenye hii ndoa? Yaani hii ndoa wewe unaisaka kwa sababu gani? Shida ya chakula, shida ya upweke, huwezi kukaa peke yako, au basi tu unatafuta mtu wa kumtesa.
Umezoea kuteswa.
Yaani wewe ukampelekeshe mtu.
Ama ukamtesa.
Au una shida za kimwili. Kwa hiyo ukifika pale kwenye ile ndoa, uingie ukiwa na shida yako moja kichwani. Ndio maana unaona ndoa nyingi au mapenzi mengi yaliyoestablishiwa kwa sababu ya hela ya kula, hela ya vocha, zile shida zitakapoisha mwanamke atatafuta shida nyingine ambayo mara nyingi zinakuwaga shida za kimwili. Kwa anaanza kukusaliti, sasa mbona unampa kila kitu? Lakini bado ni msaliti. Shida yake ilikuwa sio hiyo. Hiyo ilikuwa sio kiu yake. Kwa hata wanawake ambao wanapenda sio magari, nyumba, kuachiwa kodi ya meza kubwa, hakikisha hiyo ndo kiu yako. Kwa sababu utampata anayemaliza hizo shida zote, lakini bado nafsi yako itakuwa tupu. Kila saa una raha. Ukituona sisi tunafurahia unatusunya. Ukituona tunapendeza unasema nyinyi mnapendeza. Nyinyi mnajikirimu. Hatujikirimu, tumeridhika na maisha.
Madam, uliwahi kutuambia kwamba mapenzi huisha. Na kama mapenzi huisha, wanapokutana wanandoa, ipo siku tu mapenzi yataisha. Si ndio? Kama ipo siku mapenzi yataisha, inatakiwa tujiandae vipi, ama wanandoa waliopo ndoani wajiendeleze vipi, na hawa ambao wanataka kuingia ndoani wajiandae vipi wakijua hili kwamba mapenzi huisha na wanatakiwa wafanyeje?
Wajua, wakati watu wanakutana wawili kwa malengo ya ndoa, yanatakiwa yawe malengo mengine tofauti na mapenzi. Yaani isiwe tu kwa sababu nampenda fulani ndo anioe. Ili mapenzi yatakapoisha nguvu tushike sababu Nyingine.
nyingine.
Kuna mtu huwezi kumgombanisha na mtu kwa sababu ni wafanyabiashara. Wamewekeza pamoja. Kwa hata kama wakishindwa kupendana inabidi wawe sawa kwa ajili ya nini?
Ya biashara.
Na kuna watu wengine wameoana kwa sababu ni marafiki. Wakija kugombana inabidi urafiki ubaki.
Ubaki.
Kama mimi rafiki yangu mmoja tulienda mpaka kwenye kikao. Dada yake na mume amekuja kushtaki pale nyumbani. Kwamba bwana mimi simpendi tena Rachel.
Ndio.
Leo ndo mwisho nimemleta hapa nyumbani na mwache hapa hapa, mimi narudi nyumbani, mapenzi mimi na Rachel yamekwisha.
Kwisha.
Rachel mama yake huyo mama yao sasa akasimama.
Mama mkwe.
Mama mkwe wa yule kijana. Akasimama akasema huwezi kumwacha mwanangu kwa staili hii. Una mwaka wa 5 tu toka umemuoa. Unamwacha unamwachaje? Rachel akasema
mwache.
Mama usiongee sana. Huyu mimi ndo nataka niongee naye. Akamuuliza Robert, hunipendi? Akamwambia yeye sikupendi, mimi mapenzi yamekwisha. Akamwambia usiwe na wasiwasi, mimi bado nakupenda, kwa tutatumia yangu. Wewe kaa tu kama mume wangu. Usiwe na haraka za kusema sijui nataka sijui unipende, sijui nataka sijui unitunze wala nini. Wewe fanya kazi, nenda kazini, niletee hela ya kula.
Ndio.
Nyumbani uje. Hata usiponipenda, tutatumia haya mapenzi yangu mpaka utakaporudi sawa.
Ya kwangu
Yaani mpaka wewe betri yako ikijichaji tena tutaendelea, lakini achana na mambo ya kunipenda. Mimi sikutaki.
Anaitwa nani huyu dada?
Rachel.
Ajengewe.
Akasema mimi sitaki mambo ya kunipenda penda, wewe usinipende. Wewe nenda kazini, niletee matumizi, watoto lipa ada, pendana na watu wako huko, lakini nyumbani njoo. Mbona huyo kaka mwenyewe akacheka sasa, mama, yani sijajua kama nimeoa kichaa, kwa hiyo tu inabidi tu basi nikazane na hii ndoa. Mama akamwambia kwa ninavyoona mimi mzee, inabidi tu kazane na hii ndoa.
Lakini kwa sababu gani? Kabla ya kuoana walikuwa marafiki.
Marafiki.
Kwa hiyo jamaa akiambiwa maneno kama haya na Rachel anaona kama ni utani, kwa hiyo wanaanza wanacheka, mwishowe mapenzi tena yanajijenga.
Wanacheka. Yamerudi.
Kwa hiyo yani kabla ya kufika kuoana na mtu sana, kwa sababu nampenda sana, sijui nini, tengeneza pia value yako.
Mm.
Wewe unachangia nini kwa huyo mwanaume mpaka siku ikifika hatua anataka kukuacha sikuache.
Mm.
Ndio maana mimi nawaambia watu siku zote, tengeneza utegemezi kwa watu wako wa karibu. Watu washindwe kufanya jambo fulani kwa sababu Leila hayupo. Hata mume wako. Kuna watu wametengeneza mazingira waume zao hawawezi kwenda popote mpaka wapige simu kwa mke wake.
Mm.
Bwana nataka niende sehemu fulani hivi, ulisema nafikaje fikaje pale?
Mm.
Na swala langu hapa la kisheria, wewe uliniambia una marafiki zako na sheria. Hivi wanaweza kweli wakalimaliza ile kitu? Mimi naye rafiki yangu, mume wake hawezi kutoka wala kuingia nchi hii mpaka yeye approve.
Mm. Ndio.
Kwa hata kama mume wake anataka kwenda kwenye sehemu ambazo hazieleweki, lazima yeye ndo apige simu mahali mume wake apewe vibali aondoke.
Mm.
Na anataka kurudi mume wake hawezi kumwambia nimerudi Jumatatu, kumbe yupo mjini toka Ijumaa, kwa sababu yeye ndo ameshikilia kuingia na kutoka kwa mume wake, kwa sababu hiyo ndo purpose au hayo ndo malengo yake kwenye ndoa na mume wake.
Mm.
Kwa hata kama wakigombana leo na mume wake, mume wake bwana huyu mwanamke huyu mimi ndo akili yangu yote hapa mjini.
Mm.
Hata kama simuhitaji, itabidi nimuhitaji kwa muda huu ili mambo yangu ya hapa mjini yaende sawa. Lakini sasa wewe jukumu lako wewe ni kuhoji tu.
Mm.
Uko wapi? Unafanya nini? Upo na nani? Wewe unahisi kweli hutapatikana, hatapatikana mrisi wako ambaye haulizi?
Mapema.
Tengeneza thamani yako.
Sawa, madam, hapa labda watu walikuwa wameoana kwa ajili ya mapenzi ya dhati, wakiwa wanaambiana kwamba wao wanapendana, yeye sijui ndio nani na nani, vitu vingine kama hivyo.
Thamani.
Nataka nijue hivi vitu vingine ambavyo umesema kwamba mnaweza mkawa navyo, kwa mfano kama urafiki. Naweza nikawa mume wa mtu lakini sio rafiki yangu yeye, mke wangu. Naweza kutengeneza akawa rafiki yangu.
Miezi miwili ya ndoa ndo ya kutengeneza urafiki.
Kivipi?
Kuamini kwamba huyo ni binadamu.
Mm.
Makosa yake ni yake na wala hayamaanishi kwamba yeye ni mtu mbaya.
Mm.
Potezea makosa yake yote. Angalia yale mazuri anayoyafanya kwako. Mpende kutokana na mazuri yake. Mabaya yake jifanye kama huyajui.
Mm.
Lakini nenda na malengo sahihi. Unataka nani? Mtu wa kumpelekesha au mstiri akustiri?
Mm.
Kwa kama unataka mstiri na unamuona huyu kweli ana sifa za kuwa mstiri wangu wa kunistiri, potezea makosa yake yote. Na shetani hapendi ndoa. Watu wanatakiwa wajue.
Mm.
Shetani hapendi ndoa na atatafuta kila njia akuonyeshe kwamba ndoa yako ina mashaka ili uondoke.
Ndio.
Sasa kila fikra za ubaya zikija kwenye kichwa chako zipinge na mema.
Mm.
Na wewe ambaye unaoa, hatukulazimisha kumwamini mke wako haraka haraka, kumweka awe karibu, lakini fungua ile milango yako ya kujilinda kwamba anajilinda mwanamke huyu asinikalie. Ifungue hiyo milango. Pendeka.
Mm.
Mtu unatumiwa tu message nzuri, vipi hali leo, umeshindaje? Niko sawa. Au unapigiwa simu, halo, vipi hali, salama. Bwana mimi najisikia kama unitumie busu.
Mm.
Wewe naye una mambo ya kitoto sana wewe. Yaani mambo muda huu wewe unataka mabusu, mimi niko busy huku.
Mm.
Sasa unataka amwambie nani? Au mtu akikwambia bwana kama Mungu akipenda Ijumaa utaweza, njoo mapema nataka tule pamoja. Sasa hapo kwani kuna special gani? Acha huu ugumu ugumu.
Mm.
Tengeneza huu urafiki na mwenzio.
Mm.
Mwache mwanamke akusaidie shughuli, baadhi ya shughuli. Kuna wanaume hadi wanasema, wewe usipike, mimi nitajipikia mwenyewe.
Mm.
Hata mke akienda kwao likizo hata hana hata wasiwasi kwa sababu kashazoea kujipikia. Mtu anapika mpaka chapati, mtoto wa kiume.
Mm.
Uliwahi kukutana nao wanaopika chapati za kusukuma zenye kurasa?
Za kusukuma eh. Afu laini eh. Hatari sana.
Hata kama mamako amekulea vizuri, hata mimi napenda watu wa hivyo. Mungu aliwajalia mama zao amewalea vizuri, wanajua mpaka kupika. Ni watu wazuri, just in case mke wako akiumwa una take over.
Mm.
Lakini sasa wewe ndio mke amepika chapati unaanza, Asma, chapati yako kali kama jiwe, pika chapati kama yangu.
Lakini sikaongea ukweli. Asma akapika chapati mbaya. Eh.
Unakaa naye unamwambia hivi, leo narudi mapema tupike chapati mke wangu.
Mm. Pamoja.
Mimi nakanda, wewe suka madonge.
Mm.
Ataona. Ijumaa nyingine ukija unaniambia hebu tengeneza kama mimi nilivyotengeneza.
Mm.
Na siku hiyo unampa na 2000. Ah bwana, kwa chapati ulizopika leo, hebu kula hii kwanza. Unahisi atapika vibaya tena. Lakini ukimwambia chapati, chapati gani? Chapati kama jiwe. Kwanza mwingine anaenda kulia. Mfano kama mimi Leila nitaenda chooni kulia.
Sasa unalizoea kipi wakati chapati kweli?
Nasikia uchungu, ndio ni kweli, lakini sitaki kuambiwa ukweli.
Kweli.
Nitaenda chooni kulia, niseme jamani, mgongo unavyoniuma na chapati ni jiwe. Sasa ukinifundisha ni rahisi kuliko hii kunisema chapati kama jiwe, chapati gani? Asma, unapika chapati, dadangu Hadija mwenyewe apiki chapati kama hii.
Kuna watu kidogo katika somo hili la kuongea katika lugha ya mficho ama lugha laini ambayo itamfanya huyu ambaye anaongea naye iwe funzo kwake. Kwa mfano kama hiyo hiyo ya chapati, yeye black atasema black, white atasema white. Mtu kama huyu pia ili aweze kukwambia maneno mazuri, utaendelea kulia ama unatakiwa wewe umtengeneze ili akwambie maneno mazuri?
Sasa utafanya nini kama mtu wewe unatakiwa uongee naye kitaratibu taratibu, uanze kumfundisha kufoka. Unajua kuna rafiki yangu mmoja aliniambia, si kama siku ile ulikuwepo Khatib, kwa tunaongea akawaambia watu, sasa bwana nyie mnaweza mkawa mnafokewa na Leila hata msijue kama anawafokea. Yaani anawaongelesha maneno taratibu, lakini yale maneno yanayokuja wewe ndio unasikia kama moto na kukata. Ndio hivyo, unaanza akikuudhi na wewe unaanza kuongea naye taratibu, ajue kwamba mbona Leila nikimuuzi anaongea taratibu, kwa hata mimi uwaga naweza pia nikaongea taratibu.
Taratibu.
Ndio hivyo. Lakini mimi nataka niwaambie watu wa black, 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 white, white, Tanzania utoboi. Huwezi kuishi Tanzania. Ukiwa mtu wa upfront unasema white ni white, black ni black. Yaani wa Tanzania lazima yani maneno yapige sukari.
Ndio.
Ndio watu mtaelewana. Lakini mtaka kuishi na sisi hapa kama unaishi Ulaya au unaishi Kenya. Kenya mtu wala ajali. Unaweza kumwambia white white na ikawa.
Wala sija.
Lakini sisi hapa watoto wa Mwalimu Nyerere, yani tuna lugha zetu.
Maneno laini.
Ukienda hata dukani yenyewe unasema naomba. Wewe ndio unatoa fedha yako lakini waomba. Na ukihudumiwa ukimaliza sema asante.
Asante.
Na ukienda dukani usiposalimia uhudumiwi, unaangaliwa.
Angaliwa.
Na wewe ndo mteja na wewe ndo mfalme. Na ukipita kama mtaani hujasalimia watu, ukirudi ukisema mimi nimepotea wakuelekeze.
Wakuelekeze.
Sasa wewe huwezi kutoboa, unatakiwa ukiishi hapa Tanzania uwe na lugha laini. Paka lugha zako mafuta. Waweza ukaa kitu ukiwezi. Huwezi kumwambia mtu siwezi. Mtu amekuja kwako anataka fedha, huwezi kumwambia siwezi. Unaambia bwana anauguliwa.
Kwa hiyo madam, katika utafiti tu mdogo kwamba inawezekana ndoa hizi ambazo zinazovunjika hivi sasa, ndoa zinazofungwa zipo kwa wingi, lakini zinazovunjika pia zinavunjika kwa wingi wake. Tatizo wazazi, tatizo kizazi.
Tatizo pia yani ni kizazi cha sasa jinsi kilivyo tu, makuzi yake na malezi yake. Mimi nadhani wote wawili wanaingia. So kuna dada mmoja aliniambia kadhia mama mkwe wake, we. Ila sisi wanawake basi Mwenyezi Mungu atusaidie.
Amina.
Wa maneno aliyokuwa anamtumia huyo mkweo. Yaani unatumia message na mavyaa, waiangalia hivi. Wapiga mduru. Washika mdomo, maana yeye ukiuachia mdomo unaweza neno likakutoka.
Huyu ni mama.
Niachie mwanangu. Ha. Naolewa jamani. Nilivyochumbiwa pia ulikuwepo jamani. Sasa niko kwenye ndoa nikuachiaje mwanangu? Nivunje ndoa? Na mimi kuna story kabisa, kijana wa kiume alipeleka wachumba 6 kwa mama yake, wachumba 6 mama amewakataa.
Kila anayepeleka mama
Kabila fulani wana shida fulani, simtaki. 6.
Alafu
mwisho wa siku sasa yeye kabidi akazane, akamwambia mama, huyu unamtaka umtaki, mimi namuoa, utajua mwenyewe. Shida. Shida kubwa.
Na hii inawezekana kwamba ni ule mfumo wa malezi ya upande mmoja.
Hamna. Hao wote anawakuambia wote hizi story zote zinza mama ambao wako kwenye ndoa na waume, sio kama ni single mother.
Kwenye ndoa. Kwa nini asimtumie baba naye?
Sasa unaona katika mazingira kama ukikuta mama kama hivyo ujue baba Alishaongea akachoka, kaamua kunyamaza, kwa sababu wanaume wao hawapendagi mambo ya ligi. Ndio maana ukimpigia kelele anaondoka zake kupiga zake wanzuki. Au anaenda zake kuangalia mpira. Anakaa ligi za Afrika zinakwisha, zinakuja ligi za Ulaya, anaangalia zake na Bundesliga. Akimaliza mambo ya Bundesliga yeye sasa ndo anarudi nyumbani, anajua hapa shakucha sasa saa 8, hata kama akiongea kidogo tupata kucha naondoka zangu. Sasa ukikuta mwanaume kama hivyo ashaamua afuatilie ligi 4, piga ya NBC, akimaliza anapiga zake ya Afrika, akimaliza piga zake ya Europa, piga Bundesliga.
Anamaliza na Serie A.
Anarudi nyumbani saa 11 alfajiri, enda zake kuswali subuhi, akirudi aenda zake kazini. Bishana sasa. Sa mama sasa hapo ndo yeye sasa, yeye ndo mtawala wa maneno, maana ni kuna mtawala na mtawala wa maneno. Wakina baba wengi ni watawala, wamama wengi ni sisi ni watawala wa maneno. Ndo sasa hiyo, niachie mwanangu, huyu simtaki, huyu simtaki. Kwa nini unanipokonya mwanangu? Kwa hiyo ni hapa vituko viko kwa wao walolelewa na walezi wenyewe, lakini walezi wengi wenye shida ni sisi wakina mama. Yani sisi tuna shida. Yani sijui hata tutatafuta dawa wapi, je, yenyeshwe wanawake wote wapewe. Watulie.
Au inawezekana kwamba mama alivyomkalia baba anataka hataki yule binti pia amkalie nani? Amkalie mwanawe.
Watu wote waache tu washinde mechi. Kwani kuna mwanamke, kuna mwanaume mzito mbele ya mwanamke? Wanawake wote, wanaume wote ni wadhaifu kwa wanawake.
Ni kweli.
Na ili uwe mwanamume lazima uwe na udhaifu. Yaani huwezi kusema mimi, yaani ukiona tu wewe unaanza mindset ya kusema mimi siulizwi nilipo. Sitaki kuulizwa niko wapi. Sitaki kuulizwa mbona umechelewa kurudi nyumbani. Uko tayari, achana. Achana hiyo ndoa.
Au ni tatizo la afya ya akili.
Kwa sababu hujui unafanya nini wakati gani. Unajua kushindwa kufanya jambo fulani katika mahali fulani kwa wakati fulani nao ni shida ya afya yake. Wewe upo kwenye ndoa na unataka uishi kama single boy kivipi? Yaani tusikuulize uko wapi kwa sababu gani?
Ajabu.
Lazima tukakuuliza. Hata kama hutojibu, lakini tutakuuliza.
Na hata kama hutotaka.
Na ukitoka lazima tukuulize unaenda wapi. Wewe mwenyewe sasa utaamua kama unaenda zako kwa Jeni ukasema naenda kwa Juma. Sisi Bora tu useme.
Bora tu wote je.
Bora tu useme na wafuata rafiki zangu hapo. Sasa itegemea ni warafiki zako au ni marafiki zako. Sasa wewe mwenyewe utajua, lakini huwezi kusema eti mimi sitaki kuhojiwa. Unafanya nini sasa kwenye ndoa kama hutaki kuhojiwa? Ndoa maana yake uko mahakamani.
Lakini Huu sio unyanyasaji wa kumfuatilia mtu kila kitu.
ndoa ni mahakama. Ndio mambo ya kike.
Ndio mambo ya kike.
Wewe mke wewe uliwe kukutana na kisanga cha ndoa, unatoka Mombo mpaka hapa ni karibia 2 hours.
Ndio.
Lakini uko Mombo pale unaulizwa saa 8 hiyo. Sasa utafika saa ngapi? Baada ya masaa 2. Hiyo itakuwa saa ngapi? Saa 10. Jioni eh?
Ndio. Sasa nitafanyaje? Mimi nikuitikia tu.
Ndio nasema kama nafsi yako haijajiandaa na ndoa, I say naomba uniache.
Haya maswali yamekuwa too much.
Au unaweza ukaombwa kitu. Oh, tunaomba hela, tunataka twende sokoni. Mnahitaji shilingi ngapi? Sasa soko ya je ni Jumanne na mnataka bei gani? Wewe naye hatutaki kutusikiliza.
Katika kile ambacho ulichokuwa unakihitaji.
Sasa saa nyingine mtu anataka tu kupiga story na wewe. Wewe kichwa chako kina madeni. Lakini inabidi tu usikilize. Ubaya sasa ukisikiliza unasikiliza na sikio moja, sikio moja linawaza kuhusu madeni utayamaliza vipi ukiulizwa sasa. Hapo nimetoka kusema nini? Nini? Aha. Sasa wewe ona hali hiyo, kama hujajiandaa utaweza? Huwezi. Yatakushinda mambo ya ndoa.
Kwa hiyo kuna vitu vingine lazima ukubaliane navyo tu Na uende navyo Hivyo vilivyo.
Mapema. Mapema. Yaani wewe ukienda huko ukikuta ya matarajio ambayo unayataka sio. Relax huko huko.
Yatengeneze mengine.
Kama ni mambo makubwa mfano ya kudhuriwa, unapigwa, unadhulumiwa kihisia, hayo sasa hayo unaweza ukazungumza na watu, bwana mimi nataka kuaga.
Kukubali unyanyasaji ni tatizo la afya ya akili.
Unajua kabisa mimi nanyanyaswa na una enjoy. Shida.
Au ufanye maamuzi, unalalamika tu.
Mm.
Kila ukikaa kwenye kikao cha wanawake cha upatu au cha vikoba unaanza mimi nanyanyasika mimi.
Mm.
Mimi nateseka mimi. Mtu fulani mimi ananiumiza mimi. Ufanye uchukue hatua.
Mm.
Kazi yako ni kulia tu. Shida kubwa sana ya afya ya akili. Kubwa sana.
Mm.
Kuna siku unaweza ukajikuta unahadisia watu, watu wakakwambia, mwenzangu wewe toka 2015 mpaka leo hujamaliza kilio.
Mm. Na utajitambua vipi kwamba hili ni tatizo? Au mpaka
Kwa sababu hufanyi maamuzi. Unalalamika tu. Hivi kweli wewe ukiwa unaungua, sufuria umeishika umeitoa jikoni ya kuunguza.
Mm.
Kama inakuunguza utaifanyaje?
Mimi naiachia mapema.
Sasa kwa nini unaishikilia?
Mm.
Kama
Hmm. Sasa wakati mwingine kuna jambo la mapenzi, madam. Tumesema mapenzi yanaumiza. Unajua wakati mwingine kama yule dada aliyesema, yule dada ambaye daima nitaendelea kumkumbuka kwamba wewe kama mapenzi yameisha kwangu, lakini mimi ya kwangu ninayo, kwa hiyo nitaendelea kutumia.
Nayo tutumie yangu.
Anampenda, lakini kuna matatizo yanayotokea ya unyanyasaji, ikiwemo kipigo, maneno makali, maneno mabaya. Nini akifanye?
Na unampenda.
Unampenda ndio,
Kwa nini unampenda? Kwa sababu anakutesa?
unampenda tu kwa sababu wewe mwenyewe moyo umeamua. Umejua moyo, madam, huwa hauna sababu ya kumpenda mtu. Wakati mwingine anayekuja kukwambia kwamba mimi nimekupenda kwa sababu fulani,
Najua hakuna sababu ya kumpenda mtu, lakini
si ndio? Sababu ya kumpenda mtu haipo.
we kumbuka haya machungu anayekusababishia, hiyo ndio iwe sababu yako ya wewe kutoka.
Alafu moyo unamwachia nani sasa wakati uko pale?
Lazima moyo ukutii wewe. Wewe huwezi kuufuata moyo. Unafuata kitu ambacho hata wewe ukioni mzee.
Mm.
Lazima utumie kwenye mapenzi, usitumie moyo, tumia akili.
Akili. Mm.
Mimi naona wenzangu wanavyopewa zawadi. Naona wenzangu wanavyopewa mitaji ya biashara. Naona wenzangu wanavyofurahia. Wenzangu wanaolewa. Wenzangu waume zao wanawapa vijora, wanawanunulia magauni.
Mm.
Wenzangu waume zao wanaweka status, asante mke wangu kwa kunipikia Ramadhani iftari. Wengine unaona wako mtaani na waume zao wameshikwa mikono.
Mm.
Wewe ulishikwa tu na homa tu toka mwaka umeanza. Hujashikwa na mtu, umeshikwa homa na kipigo.
Mm.
Watu wakiambiwa nakupenda, wewe unashtuka. Hili neno kumbe lipo.
Mm. Yaani kama halipo kwako hivi.
Kwa wewe, haya maisha wenzako wanaoishi, wewe utaishi lini? Umepanga utaishi lini? Ukifa?
Hasara kwa nani?
Kwa hiyo toka umeamua kufuata huu moyo, umekusaidia ukaachieve nini? Maisha ya rafiki zako wanaoishi, au wakati unamuona mamako anaishi, ndio maisha wewe unayoishi?
Mm.
Maisha ya mamako ambayo yalikuudhi, ya kunyanyaswa, ya kukera, kwa nini unayarudia hayo hayo?
Ndio.
Kwa nini hutaki kukata huu mzizi ukaisha na mamako? Kwa nini unataka na wewe ubebe uendeleze? Kama unamuona baba yako ni mtu muovu, kwa nini unapendana na mwanaume muovu?
Kuna wakati mwingine unamkuta mama mkwe ambaye unampelekea kesi ya mtoto wake kwa ajili ya usuluhishi ama kukupa ufumbuzi juu ya tatizo hilo linalokukabili ndoani. Anaanza kusifia, yaani huyu kachukua zile zile tabia za babake, babake alikuwa hivi hivi.
Sasa wewe unataka uende, yeye pale anamaanisha kwamba kama mimi ambavyo nimekaa na wewe kaa.
Anamaanisha nini sasa? Eh?
Kwamba mimi tamaa yangu ya maisha mazuri sina, nilishaizika.
Eh.
Kama wewe na wewe una tamaa ya maisha mazuri, kaizike. Mimi nimeridhika hivi hivi. Nimekalia gunia la miiba au nimekalia gunia la misumari, na wewe kaa.
Mm.
Sasa kama wewe waweza kukaa, na maana yake pia nakwambia usije hapa tena kunishtakia.
Ah, ile inamaanisha eh?
Kwa sababu huyu ni kama baba yake, kwa hiyo huna haja hata ya kuja hapa kushtaki. Kaa tu.
Mm.
Kwa hiyo kalia gunia la miba au gunia la misumari kimya kimya. Yaani ukiwa unaumia kama unavyoangalia simu usiku kalia.
Mm. Mm.
Hivyo hivyo.
Simu ya mwenzako.
Hivyo hivyo.
Kalia hapo kwenye hilo gunia lako kimya kimya, usiseme kwa sababu babake pia yuko hivyo hivyo, kwa hiyo hakuna mtu yoyote wa kumpelekea wa kutatua swala lako.
Yupo hivyo.
Mimi mwenzako nisharidhika, bado wewe. Sasa wewe ndo utaangalia. Mi maoni yangu mi malengo yangu ya maisha, nataka ni starehe au nataka niishi kwa wahaka hivi. Huwezi kuwa wewe bado upigwe surprise za mambo mazuri, unapigwa surprise za matukio kila siku, unapigwa surprise za vibao. Pa kibao. Hushikwi kitu, unashikwa upigwe ngumi, hushikwi hata uambiwe pole. Wewe pole unaipata ukinanili, ukimpigia mtu tu simu. Samahani ndugu mteja, namba unayopiga haipatikani. Yaani wewe ndo utakapoipata samahani, kiko maisha yako ya kawaida. Au uitwi mpenzi, unaitwa mpenzi ukipiga namba ikiwa inatumika. Au Tigo akikutumia ile message yako ya birthday au hii mitandao mingine ya simu, mfano Vodacom ama kitu gani. Okay, mpendwa mteja, tunakupongeza kwa siku yako ya kuzaliwa au siku za Sabasaba.
Kuzaliwa.
Tigo inakutakia heri ya siku ya Sabasaba. Wewe huna hata heri unaotakiwa. Mara ya mwisho kusikia mpendwa umesikia kwenye simu.
Pendwa mteja.
Namba unaipiga inatumika. Tafadhali, yani hata radhi unaombwa na simu.
Jaribu tena baadaye. Hapo sasa.
Lakini huku huombwi radhi, unapigwa mingumi tu. Wewe na Mandonga tofauti yako moja tu, wewe upigi, wewe zote unapigwa.
Unapigwa na yule mwenzako analipwa.
Yeye anapiga na yeye amesema akipigwa ni kama amepiga na akipigwa ni kama amepiga. Sasa wewe unapigwa ndio shida yako. Wewe unapigwa tu. Na siku moja unaweza ukapoteza maisha. Na hawa watoto unaosema kwamba ni watoto wangu, si nataka niwasimamie ili nikiondoka wasiteseke, ukafaa ukawaacha na wakateseka. Lakini haya yote waje yasababishwa na nini? Kukaa tu.
Kukaa tu unamaanisha nini?
Kutofanya kitu chochote, kufanya kazi ufanyi. Huna kitu chochote cha kukuingizia kipato. Umekaa tu. Sasa hata ukiona labda mateso yamezidi, huwezi hata kusema ufanye maamuzi yoyote. Hata nauli ya kwenda kwa mama yako kumuelezea mateso yamezidi, unamuomba hati bwana kupiga ndo akupe nauli. Kuna kuomba ruhusa na kuomba nauli. Unaweza ukaomba nauli mtu akakwambia bado sijapata. Lakini pia hata hela ya kuweka vocha umpigie simu mama yako ndo umuongeleshe ile lisaa ya leo kusibu, huna, kwa sababu hutaki kufanya kazi.
Huna.
Mwenzako tukiposti status ili tuwe mawinga, we hutaki. Hutaki kuwa winga. Kwani unafikiri wote wanaofanya biashara online unafikiri wana mitaji? Hawana mitaji, ni mawinga.
Mawinga.
Ukiona mkoba ni 28,000 anakuambia 30,000, 2,000 ni ya kwake. Anaenda mjini, akienda akija hapa Tangamano kununua mikoba 8 kwa siku ni 16,000. Wewe ulipokaa toka asubuhi umeipata 16,000. Lakini watu hawaoni kama hivyo ni vitu vya msingi. Kazi. Ndio maana baba wa taifa alisema nini kuhusu kazi baba wa taifa?
Alisema kuna usemi alisema hapo kuhusu kazi.
Alisema sijui kazi, sijui kazi ni sijui ni heshima, sijui kazi ni nini.
Kitu kama hicho.
Yaani kama kitu fulani cha utu. Ndio utambulisho wako. Na nchi lazima ujinga utoke, umaskini. Yaani nchi adui wake mkubwa ni maradhi, ujinga na umaskini. Sasa kama baba wa taifa mwenyewe, muasisi wa ile taifa, alishasema umaskini na ujinga ni maadui ya maendeleo ya hii nchi. Kwa nini wewe umewakumbatia? Hutaki kufundishika. Watu wakikufundisha wanasema, ona, yani wewe kazi yako unapenda kukaa tu.
Na kuna tatizo hivi sasa madam, kwa kiasi kikubwa tukiangalia hata vijana wa kiume hivi sasa ni watu ambao hawapendi kazi, lakini wanapenda kulelewa. Wanapenda maisha mazuri, lakini hawapendi kazi.
Mungu atuepushe vizazi vyetu na hao mwaya.
Amin.
Maana yaani wao wanapenda mafanikio ya haraka. Jana nimeona mmoja hapo katupiwa vyombo na mwanamke usiku.
Unaona kazi hiyo?
Ukiwa hivi cha tusiongee sana. Lakini vikweli wewe ukiamka asubuhi ukiwa hujapata hata 100, mke akakutumia 100, wewe ndo wile. Unahisi ameipataje? Yani kuna mwanamke wapi mwenye hela kwenye hii dunia?
Nadhani wale wapo kimaslahi zaidi, kwa hiyo yani hata hawahisi hicho unachokisema wewe, wala
Vipi kuhusu heshima yako?
hapo kwenye heshima sasa.
Mwanamke.
Mm.
Mwanamke unajua kupi, wewe mkopeshe tu mama yako hela uone saa ukidai.
Mm.
Ah, kwa hiyo humu ndani hela zote ulizokula mimi nikudai.
Mm.
Ndo atoe hela yake akupe wewe. Huogopi, unaichukua unaila.
Mhm. Mm.
Anakununulia pikipiki na wewe unaichukua pikipiki. Huogopi. Je, kama ni pikipiki ya hatibu kaenda zake Sauzi kamwachia endeshe endeshe, ukikamatwa huko masela wakakufanyia vitu vya barabara utafanya nini?
Hapo sasa.
Huna hata aibu, unaingia kwenye nyumba hujalipa kodi, unalala.
Alafu najiachia eti.
Wii.
Alafu kuna mfanyakazi hapo unamgombesha kweli kweli wakati anakujua. Tayari sana.
Ukimgombesha kibeza anaenda jikoni kucheka. Ndugu zangu, kazi itakuepusha na bullshit nyingi. Kazi.
Mm.
Yaani unamfokea kila anajua kabisa.
Bure kabisa.
Hai. Wadogo zake wanakuja pale wanakuangalia, shemeji huyu kweli. Da. Unalala tu kwenye kochi cha.
Mm. Huna habari.
Unalala tu.
We kazi yako ni kubadili tu. Sasa hivi uende Hispania, sasa hivi uende Italia, mara umerudi Ujerumani, unaenda Uingereza. Hivyo yani
Unajua programu zote kama wanawake. Wanawake si ndio tunajua programu zote. Wewe unajua michezo yote, wewe ndio unakaa unaelezea michezo.
yote unaelezea.
Bwana huyo sijui anaitwa nani, sijui Sultan.
Mm. Eh. Wewe unakaa na kina Zubeda unaanza kuchangia tena. Hapo sijui umefanyaje? Mm. Eh.
Mwanaume uulizi hata mchezo hata hujui mchezo, kuna michezo kumbe.
Eh.
Mimi naangaliaga ile Jumapili tu. Kumbe mnakuwaga na michezo eh.
Eh.
Ikoga ile ni michezo yenu saa 4. Ah bwana mimi muda huo.
Au unajidai hii michezo ya kikoba au nini ipi? Wewe hawajui.
Wengi sana hawajui mambo ya michezo.
Mm.
Wanalipa wao satellite lakini wanalipa hivyo vingamuzi lakini hawajui mambo ya michezo.
Mm. Mm. Ni kweli.
Sasa wewe tena wewe ndio unayewahadithia watoto. Njoni niwahadithieni jana Sultani ilikuwaje? Ah.
Ah, inawezekana ndio amekuwa pambo la nyumba. Amekuwa pambo la nyumba pale. Kwa hiyo akirudi anahadithia.
Mimi kabla sijaja na kupigia simu, halo ndo niko njiani jiandae basi. Yaani nikukute umependeza. Ole wako nikukute hujaoga.
Swala kuoga ni si bafuni tu. Bafuni hapo dakika 2.
Yaani nikukute umependeza na umekaa hivi mikono umeiweka hivi.
Eh,
Unasubiria nije madamu.
Queen anakuja.
Ole wako nikija usinipokee. Yaani ulikuwa unifuate barazani.
Ah, wanajua hao, wanajua mno
Hizo ndo staili zao.
staili zao. Yaani ukimwona mwanaume wa hivyo yani ujue kuna vitu.
Kupika wanapika. Kupika wanapika.
Mimi nakwambia madam, si jambo ambalo nimehadithiwa. Wakati naishi barabara za namba hii, nakumbuka ilikuwaga 18.
Maskini.
Wache tu 18 hapo.
Mhm.
Kuna binti yule ni mumewe kabisa, amemfungulia saluni mume, lakini binti yule anafanya kazi ba.
Mm.
Unaona eh?
Maskini.
Yule binti anahakikisha anapoondoka pale, maana alikuwa na shifti za jioni, alikuwa anaingia usiku yeye.
Mm.
Kwa hiyo jioni ile ameshafanya kila kitu, anaondoka nyumba yake ile milango yetu ilikuwa inaangaliana hivi.
Mm.
Kwa hiyo wakati mwingine hata wanapoongea pale kibarazani, wanapiga stori zao, huwezi na kufika tu, hujaziomba.
Mm. Mm.
Unaona? Sasa siku moja yule kijana, kumbe wakati mke anatoka anaenda kazini, yeye anafanya kazi nyingine za kuingiza wengine.
Mm. Kwenye nyumba ya mke.
Ndio.
Ah.
Unaona? Ile siri ikaja, si unajua majirani nao wanaweza wakakunyima chakula, lakini
Wanadamu hawakunyimi chakula, hawakunyimi taarifa.
taarifa wakaja wakaivujisha.
Mm.
Alivyoivujisha yule binti alimnunulia simu ya macho haya matatu.
Watu wana bahati nzuri.
Tanga hii sio sehemu nyingine, Tanga hii.
Jamani. Ngoja niongee vizuri na huyo kaka.
Basi yule kaka yule dada alichokifanya, kesho yake akaaga anaondoka.
Mm. Mm.
Kumbe vile kaenda kutafuta watu hawa wawili wanaume, alafu akatega sehemu.
Mm. Mm.
Kweli bwana, kijana si ameshazoea kwamba hii issue haijavuja wala, kwa hiyo hana wasiwasi.
Eh.
Kaenda kumchukua binti, kamleta pale.
Ah, haula.
Amemleta, wameingia ndani.
Mhm.
Walipoingia ndani, yule nadhani huyu mtoa taarifa Aliambiwa usifunge geti, maana pale kulikuwa na geti na kila mmoja anafungua. Kwa hiyo kwa sababu yule dada alikuwa anaondoka na arudi asubuhi, ilikuwa funguo anaziacha ndani. Kwa hiyo aliziacha, alimwachia mumewe kama kawaida. Alafu yule dada mnafiki yule. Sasa sio
Huyo ndo Msamaria mwema.
huyo Msamaria mwema, nimetengua ile mnafiki.
Ha.
Naomba radhi.
Huyo ndo Msamaria mwema na Mungu amlipe kwa kuwa mwema, kumshtua mwenzake.
Amina, amina.
Mwanamke mwenzake angeungua.
Akaingia, akaenda akamfungulia geti.
Safi sana.
Alivyokuja yule dada akagonga. Sasa mimi nikaona hii gonga leo mbona kama sielewi, huyu ananipigia kelele au ameshalewa.
Shapaniki maskini, moyo ushaanza kupata babo.
Unaona? Yule, alafu sasa mbaya zaidi, dirisha ambalo unaotakiwa labda umtoe mtu. Kwanza madirisha yana nondo zile za karibu hivi, alafu yana nyavu. Kwa hiyo imekuwa pazia tu, si unajua na joto la Tanga. Kwa hiyo kijana tayari yupo na mtu ndani, alafu mke karudi na unasikia sauti yake
Inagonga, fungua.
inafungua. Alafu anagonga kwa shari. Na yule naye alivyo eti na viatu vya yule binti vimeachwa pale nje.
Kwani uwaga na wafikiri wana akili? Hawanaga akili.
Hivi akili zinakuwa zinatoka eh?
Mambo watu wanaomilikiwa na shetani unafikiri wanakuwaga na akili?
Kilichofuata baada ya yule kijana kufungua, kwanza alidili na yule msichana kwamba hapa hupaoni hata kuna dalili zote kwamba hapa ni kwa mke.
Watu wanasema na kana dadangu wewe.
Huyu dada gani ambaye simuoni kila siku wifi?
Oh, oh. Watu wanaambia huyu nimeambiwa nije nimsikilizie na brother ana mimba huyu.
Akamkamata bwana.
Oh yeah.
Akamkamata yule dada, zile njemba mbili wakaambiwa weke hapo.
Wajui wanaume.
Yule dada alikuwa anamudu sana mumewe. Alipiga mno. Piga mno. Alafu sasa geti limefungwa. Unakimbilia, utaniua wewe, utaniua. Ile simu ikashikwa, ikapigwa pale. Pa! Si ndio inakupa jeuri na mambo mengine kama haya. Je, huyu alikuwa analelewa, alikuwa anapewa kila kitu. Yaani na yule alikuwa ni moja ya wale ambao wanaume wale chapati na inapikwa ikawa wazuri sana, kwa sababu mke wake alikuwa ana, yani ukiwakuta wamekaa hivyo wanapika hadi raha.
Wapishi wazuri.
Unaona eh? Basi sasa wakatoka hapo, sijui wakapelekana wapi baada ile kelele pale. Lakini nilisikia yule mwanamke alisema, hapa utaondoka kama ulivyokuja, mpaka nguo zangu nachukua nilizokununulia.
Wewe.
Anasema hapa ulikuja na nini? Naona kazi hiyo ya wanawake. Madam, kukubali
Mungu wangu.
Kwa hiyo wewe unafurahia matatizo wengine.
Sijafurahia.
Sikitika.
Aibu maskini.
Rajabu. Aibu ni kitu ambacho sijahadithiwa.
Kwa sasa akirudi mtaani anahadisi anasema
Sijahadithiwa. Sasa utafanyaje? Na yule mwanamke alikuwa anaitwa Mishi. Mishi.
waache.
Mishi.
Nawapenda mishi wanakuwaga na akili.
Nakumbuka alikuwa na heka heka sana Mishi. Yaani alikuwa ni no.
Imagine hata umuonee huruma mtu anashinda baa kulivyo na kero, walevi wana kero. Hata umhurumii ukasema huyu mwanamke ajitoa muhanga kwangu. Kuna rafiki yangu nilimhadithia hadithi kama hiyo.
Ndio.
Mimi nikipata mke wa kunipa 2000 tu da, hata akiwa na miguu michafu na muosha miguu na yeye, sikiliza mama, kaa nikusugue miguu mimi. Kazi ngumu, kupata hela ngumu. Ukipata mtu akupe, unakuwa mwema kabisa, mstaarabu, anachotaka unafanya.
Hatari sana. Tunamalizaje madam?
Aisee, naombea Mungu kaka zangu msifike hapo.
Amen.
Yaani pakupewa lifti alafu napiga zako na honi.
Amen.
Chana napo. Kama mtu wa watu unamuona unaishi naye kimatata matata kama hivyo, usiamie. Mwambie akupangishie geto lako wewe mwenyewe ukae kama wewe umeamua uwe mke mume wa hivyo, lakini jiandae. Mwanamke akikupa chake bwana atakufuatilia bwana. Mwanamke uje akikupa hadi vocha anaweza kakubipu akubipu ile wiki nzima mpaka kile kifurushi chake cha wiki kiishe ndo anakuaga na kupigia. Anakuwa anakutegea tu mpigie wewe kwa sababu sikakuunga kifurushi. Imagine akikupa nguo.
Hatari sana.
Ile atakuita kila siku vikao kwamba vaa ile t-shirt nilokununulia. Yaani mwanamke Mungu hajaomba wanawake kutoa. Usikubali kitu cha mwanamke.
Usi?
Vitu vya wanawake usivikubali, hasa vikiwa vikubwa vikubwa. Ndio maana unaona zawadi zao mkanda, vesti, socks. Hawawezi vitu vikubwa. Ukiona mwanamke amempa mume wake kitu kikubwa, ujue ni miongoni mwa hela zake za kodi ya meza.
Ah.
Kabana bana akamnunulia mume wake gari, kabana bana akampa mume wake tiketi aende umra, lakini sio hela yake mzee.
Mm. Mm.
Yaani we rizika na hivyo vitu nilivyokuambia, mkanda, soksi, vesti. Yaani ukiona mwanamke ametoa hela yake keshi mkononi akakupa, jiandae.
Mm.
Yani wewe umeajiri FFU nyuma yako.
Mm. Mm.
Yaani mtu afanya fujo uone, yani ndio umemwajiri, atakufuatilia hadi ukikaa hivi ukinywa kahawa huo una pumzi yako inamtaja nani?
Mm. Mm.
Ndio baya huo. Yaani ndio utapoteza uhuru wako, utapoteza hiyo siku. Taka kuwa huru kabisa. Wewe jisimamie tu ishu zako, hata kama unapata mbili ya kwako mzee, lakini mke, mimi sijai kuona aliyetoa, mke aliyotoa. Wewe wajua hadi tukinunua vitu nyumbani wajua tunalipishia.
Mm. Nasikia hata mkienda kununua mkaa umenunua kwa pesa yako alafu unasema kwamba
Yaani akija tu ni lazima tu nitampigia mahesabu.
mm.
Yaani vitu ambavyo tunatoa kwa nafsi moja ni vitu vya watoto, labda tukiwapa watoto hela za tripu nini nini ndio vitu, lakini vitu kwa ajili ya kwako yani labda uwe msimamizi mzuri wa hiyo familia.
Mm. Mm.
Kama unahudumia vizuri, mbona hata holiday tunakulipia tu, unaenda holiday.
Mm.
Sasa tu tukakwambia bwana, huu mwaka umefanya kazi sana. Japo tukiwaita Tanzania naona wako wanne tu.
Mm. Eh?
Waliopewa hela waende holiday.
Eh.
Ah, wachache sana sana.
Hatari sana.
Wewe uliwahi kusikia mtu wa karibu yako kapewa hela na mke wake aende holiday?
Ah, sijaiona kabisa.
Apelekwa vacation na mke?
Mm-mm.
Wapo wanaopelekwa, nakwambia wako watano tu hivi, labda sita, tukiwatafuta.
Nchi nzima, mikoa hii 30 na yani Tanzania bara pamoja na visiwani.
Kila mkoa una mwakilishi mmoja.
Eh. Kama wapo watano ni mikoa tu ile ya Tanzania visiwani. Huku bara tufanye hamna. Eh.
Wapo bwana.
Wapo.
Tuseme labda wanaweza wakafika 10 wanaopelekwa na wake zao vacation.
Mm. Mmoja hapo ni.
Yaani ukiona hivyo ujue ni mume ambaye mstaarabu, anatimiza majukumu yake nyumbani vizuri, au hata kama hana lakini anamtii mke wake.
Mm. Mm. Mm.
Saidi anaweza akapita. Lakini waliobakia wote ni wa soksi, vesti, mkanda.
Eh.
Yaani usijisikie vibaya mke akikupa soksi, vesti, mkanda. Hiyo ndo zawadi pekee ambayo hutanyanyaswa nayo.
Na wakati mwingine inatokana labda na aina ya kazi ambayo anaifanya.
Mke kipato chake.
Huyu mke kipato chake.
Kama mtu ana kipato kizuri, na wewe huwa unampa, anakupa kikubwa.
Mm. Mm. Kwa sababu niliona kuna mheshimiwa mmoja, sasa nitakuwa nimetoa siri. Mheshimiwa mmoja alinipigia simu akaniambia nipo Tanga. Mm. Nimekuja holiday. Nipo na familia.
Mke wake ndo kamleta.
Ah, ni mke huyo.
Oh, kaja na familia yake.
Mm. Lakini inawezekana kutokana na cheo chake. Yeah.
Kama mtu anacho na wewe unaishi naye kwa mapenzi.
Ni mkubwa kuliko mume.
Ndio nakwambia kama mtu anaishi na unaishi naye vizuri kwa mapenzi.
Mm.
Nini holiday? Hata kuzaa unazaa.
Mm.
Wengi tu unazaa 11, 9.
Ndio.
Kila baada ya miaka miwili unazaa.
Unapata unaongeza familia.
Ngoja tu nizae kwa sababu mtu ananisaidia.
Mm.
Lakini watu wengine sasa ndio kama hao.
Waambie neno moja akina mama wakusikie. Na sio kwamba nakuchonganisha, wewe mwenyewe ni mama. Kwa hiyo unachoongea, yani unaongea kilichopo ndani yako.
Leeni watoto wa kiume vizuri jamani.
Hmm?
Waleeni watoto wa kiume kama wanaume.
Vizuri.
Na wakioa achaneni nao.
Eh.
Nawaomba wallahi. Kesi za mama wakwe nyingi jamani. Waacheni. Mmewalea kwa tabu, mmewasomesha kwa kikoba. Hata sisi mmetusomesha kwa kikoba, kitu tunaenda kuzalisha watoto ambao hata hawana majina yetu. Kwa kama ambavyo mnasema family life tukiolewa, hata wakioa waacheni tu.
Imeisha hiyo.
Na hata wa kike naye akiolewa mwache.
Asante. Mm.
Usimtikise tikise haribu ndoa yake, unataka kumpangia mume wake aishije naye. Hapana. Waacheni watoto. Ukishazaa, ukishalea, ni mambo ya Mungu tena hayo. Mwache mtu ajitafutie chakula chake kama ambavyo kuku anawaacha watoto wake wakishakuwa, tuacheni.
Asante madam.
Haya.
Asante kwa neno lako zuri kabisa.